Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Yaani mahali palipokuwa pameinuka sana. Kumbe alikuwa anakaa karibu na sanduku la amri za mbinguni. Hiyo ndiyo sababu ilimpeleka alipoasi akawa adui wa sheria. Wa kwanza kufanya uadui na sheria ni shetani, na ameambukiza roho hiyo kwa wanadamu. Mpaka sasa ninaponena Tabora hapa, kama kuna kitu mwanadamu anachukia ni sheria, hata kama amejifanya mwenyewe. Hiyo ndio inanishangaza. Tuletee Mathayo 19 aya ya 16 na aya ya 17.
Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia,
Mtu mmoja akamwendea Yesu akamwambia, Mwalimu,
Mwalimu, nitende jambo gani tena
nitende jambo gani jema
ili nipate uzima wa milele?
ili nipate uzima wa milele?
Akamwambia, kwani kuniuliza habari za wema?
Kwani kuniuliza habari za wema?
Aliye mwema ni mmoja,
Aliye mwema ni mmoja.
lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, fundisho letu hilo ama somo letu ama fungu letu kuu hilo, wapendwa, limetupeleka katika mada yetu na pia limetupatia kichwa cha fundisho letu. Sijui kama ulikuwa unasikiza, nitaomba tena kaka Ibrahimu akalili tena fungu hilo, maana ni msingi leo tunaweka wa kipindi maalum ambacho hata kama hatuna muda nitachukua kama siku mbili au tatu kukamilisha fundisho hili, maana ni muhimu mno watu wa Tabora kwenu fundisho hili. Naomba ukariri Ibrahimu, umsikize, maana pale pale utapata kichwa cha fundisho na somo letu na ubiri na siku ya leo. Ibrahimu,
Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
natazama akamwambia Yesu,
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumepata kichwa chetu jioni ya siku ya leo. Wapendwa, leo tunajifundisha juu ya amri za Mungu, juu ya sheria zake na juu ya shuhuda zake. Umesikia vile Ibrahimu amesoma pale, akamwendea mtu mmoja, akamwendea Yesu Kristo akitaka kujua atende nini jambo njema ili aurithi uzima wa milele. Inanifurahisha watu wa Tabora, imenifurahisha kuona kuna watu wanatafuta wafanye nini warithi uzima wa milele. Sana sana kama kizazi, katika kizazi hiki ambapo watu wanashughulika na kuhangaika kwa ajili ya mambo kila siku. Leo wengi Tabora hapa ni wale wanaotafuta wafanye nini ili wapate hela. Wengi wako tayari kwenda mpaka kwa waganga kuchukua mpaka uchawi na dawa za biashara ili wafanye nini wapendwa? Ili warithi uzima wa milele. Lakini huyo bwana alitaka kujua yeye afanye nini arithi uzima wa milele. Hakutaka arithi mali ya dunia hii wala fedha. Yesu katika kujibu hilo swali anatupatia jibu ambalo tutajadiliana hivi leo na pengine hapo kesho. Anasema ya kwamba kama unataka kuingia katika uzima, jishike amri. Ukisoma kwa uangalifu fungu hilo utagundua jambo lingine. Yesu alijibu hilo swali kwa majibu mawili. Jibu la pili alisema ya kwamba kama unahitaji kuingia katika uzima, uza mali yako yote ugawie maskini, kisha njoo unifuate. Katika mambo hayo mawili huyo bwana alishindwa. Lakini leo nataka tufuate na tufuatilize hilo la kwanza alilosema nini? Kama utataka kuingia katika uzima, jishike amri.
Ndiyo ilikuwa the immediate response. Ndilo jibu lililotoka kwa Yesu lilikuwa la kwanza. Hebu niambie watu wa Tabora jioni ya leo, ninawatakia uzima wa milele, ninawatakia muishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na katika hilo wapendwa, ni kwamba itabidi mshike amri za Mungu. Maana Yesu anasema nini katika Yohana 14:15? Anasema hakika hakika kama mnanipenda mtajishika amri. Hebu soma maneno ya Yesu katika Yohana, Injili ya Yohana 14:15. Naomba watu wa Tabora musikize, maana rafiki yako ni yule anayekutakia nini? Uzima. Ndio naona hata katika salamu za kawaida za Mwafrika, maana katika kabila za Kiafrika karibu zote salamu zinafanana, hata kama lugha ni tofauti. Anapokusalimia, habari yako, hali yako, muko salama nyumbani, anakutakia uzima wewe na familia yako. Wapendwa, sisi tunakuja hapa Tabora kuwatakieni mema, tukiwakumbusha kwamba kama mnahitaji uzima huo itabidi mshike amri za Mungu. 14:15 Injili ya Yohana.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda mtajishika nini?
Amri zangu.
Amri zangu.
Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Kama tunahitaji msaidizi mwingine ambaye Yesu Kristo alitoa ahadi, ambaye ni Roho wa Mungu, watu wa Tabora itatibidi tushike amri za Mungu. Hebu niambie watu wa Tabora, jambo na swala la amri na sheria ambalo nimeanza kujadili leo hapa Tabora ni jambo ambalo ninajua limeshusha mjaza mkubwa sana katika historia na rekodi ya mwanadamu. Hebu nikwambie jambo hilo kama hujajua tena. Katika rekodi ya historia ya mwanadamu kutoka alipoumbwa mpaka leo hivi, hakuna jambo lingine ambalo limesababisha shinda na tatizo na mjadala mkubwa kama swala hili la amri. Zimefanya wengi wafe, damu nyingi imemwagika kwa sababu ya jambo linalohusu amri. Wengi ni wale ambao wamefanya nini? Wamekuwa walemavu katika swala hili la amri. Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa hapa, wakati alipokuwa anatembea sehemu za Galilaya, Yerusalemu na Yudea, Biblia inasema ya kwamba alikumbana na ubishi mkali, na walikuwa wanaokuwa wanateta nao walikuwa wote wakitaka kumunasa katika swala hili la amri. Hebu nikupe mfano katika Mathayo 22 aya 35. Hebu sikiza mfano tu ninapoingia katika fundisho hili, ninapoliweka katika msingi watu wa Tabora, niwaalike niwaambie kwamba sasa ndio tumeingia katika injili yenyewe. Jambo hili lilisumbua mpaka Yesu Kristo mwana wa Mungu alisumbuliwa kwa sababu ya shughuli na swala kama hili tunajadili jioni ya leo. Hebu soma 22:35 kitabu cha Mathayo.
Mmoja wao mwanasheria
Mmoja wao alikuwa mwanasheria,
akamuuliza akimjaribu,
akamuuliza Yesu akimjaribu, Mwalimu.
Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
Unasikia? Anamuuliza swala linalohusu nini? Sheria. Anauliza Yesu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Usisome zaidi msomaji, wewe utajisomea mwenyewe, maana sisi hatukuwa tunaingia katika sheria na amri za kwa hivi sasa. Nilipenda tu nikuonyeshe swala hili lilisumbua mpaka Yesu mwenyewe akasumbuka sana, watu wakitaka kumnasa. Unaposoma katika Biblia ya Kiingereza, aliyeuliza hilo swali alikuwa lawyer, yaani ni mtu ambaye amehitimu katika shahada ya degree inaitwa doctorate katika masuala ya sheria, na anauliza swali kwa Yesu, ni amri ipi iliyo kuu? Hebu nikuulize wewe, unafikiri hapa Tabora na katika hapa nchi yetu ya Tanzania ni amri ipi iliyo kuu kuliko zingine? Unafikiri ni ipi wewe? Uone yule bwana alikuwa na porojo, yule bwana alikuwa na nia nyingine. Maana kwa hakika wapendwa, hakuna amri iliyo ndogo. Tunapoingia katika ubiri letu, Yesu Kristo hakubadili wala kufanya nini? Kutangua sheria. Hebu soma hiyo kitabu Mathayo 5:19. Ibrahim ni hapo
Mathayo 5:17.
17. Sasa
Msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii.
anasema Yesu, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati ama manabii.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anasema yeye hakuja kufanya nini?
Kutangua,
Kutangua, bali alikuja kufanya nini?
kutimiliza.
Kutekeleza.
Wapendwa, sijui kama umewahi kukaa na kuwaza na kufikiria mbona kuna uadui mkubwa dhidi ya mwanadamu na sheria. Maana adui mkubwa wa mwanadamu, watu wa Tabora, ni sheria. Kama hujawahi kujua. Na kama kuna kitu mwanadamu anachukia kuliko vitu vingine vyote, mwanadamu akipatiwa uchaguzi leo aambiwe chagua kitu kimoja tu kiondolewe duniani, jibu ambalo atatoa, yaani tuseme ipigwe kura ya maoni dunia yote, hii inaitwa referendum, dunia yote, utashangaa wote watapiga kura ya kwamba torati na sheria ziondolewe, ziwe za kanisa, ziwe za serikali, ziwe za kijamii, mwanadamu hazipendi. Yaani kuna uadui mkubwa. Unajua ni kwa nini watu wa Tabora? Hebu nikwambie, mwanadamu anafuata tabia ya baba yake Ibilisi. Maana wa kwanza kupigana na sheria na kuweka uadui katika sheria ni shetani kule mbinguni, kama vile nilivyofundisha kule nyumbani. Biblia inasema kwamba shetani alikuwa mkerubi aliyekuwa anafunika. Hebu soma katika kitabu cha Ezekieli 28 aya 14. Hebu sikizeni watu wa Tabora, niwaambie siri. Kule mbinguni shetani alikuwa waziri wa sheria. Yeye ndiye alinishangaza. Yaani yeye ndiye alikuwa anakaa muhuri. Yeye ndiye alikuwa anakaa na muhuri wa Mungu. Ndio unaposoma katika Ezekieli 28 13 14, Kiingereza kinamwambia kwamba thou sealest up the sum. Yaani wewe ndio ulikuwa na nini? Na muhuri. Unaposoma 14 anaitwa kerubi afunikaye. Alikuwa anafunika nini? Alikuwa anafunika sanduku la amri. Kumbe yeye ndiye alikuwa amelifunika, lilikuwa la kwake sanduku la amri kule mbinguni. Yeye ndiye alikuwa mwanasheria namba 1. Hebu soma 28:14 kitabu cha Ezekieli, kaka Ibrahim.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye,
Unasikia? Ulikuwa mkerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye.
nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Unasikia? Alikuwa anakaa katika mlima mtakatifu wa Mungu,
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
yaani mahali palipokuwa pameinuka sana. Kumbe alikuwa anakaa karibu na sanduku la amri za mbinguni. Hiyo ndiyo sababu ilimpeleka alipoasi akawa adui wa sheria. Wa kwanza kufanya uadui na sheria ni shetani, na ameambukiza roho hiyo kwa wanadamu mpaka sasa. Ninaponena Tabora hapa, kama kuna kitu mwanadamu anachukia ni sheria, hata kama amejifanya mwenyewe. Hiyo ndio inanishangaza. Na si umesikia story na wimbo unaoimbwa duniani siku ya leo ni kubadilisha katiba. Hapa kwenu umesikia hiyo wimbo ikiimbwa? Watu wa Tabora, hata mkinyamaza, najua mnanyamaza tu kwa sababu pengine hata nyinyi mmeguswa katika hilo, lakini ukweli ni kwamba hata hapa Tanzania, nchi zote kuanzia Marekani, hakuna nchi inaimba wimbo mwingine, ni tubadilishe katiba, tubadilishe katiba, katiba ibadilishwe, mpaka mbunge katika nchi zote hazina masuala mawili. Swala ambalo wanajadiliana kwa hivi sasa ni kubadilisha katiba. Katiba walizoziweka wao wenyewe ndizo wanabadilisha. Kama kule Kenya saa hii wanabadilisha kwa mara ya tatu. Ama kizazi kipya mumekisikia kikitangazwa, kinaingia na mpango unaitwa New World Order, ama mpango mpya wa dunia, ambapo sasa watu wanakuja kufunguliwa wawe uhuru, wawe wanaishi pasipo sheria. Ndio unaona jambo hili limeanza hapa hapa. Unaona wanawake wameanza kuvaa suruali ndefu, skin tight, wanatembea wakiwa huchi, na mambo ya ushoga na mambo mengine ambayo mnashuhudia katika kizazi hiki ni kama watu wote wanateta sheria ziondolewe, waishi kama wanavyotaka. Naomba ukiwa hapo nikuambie sababu mbili ambazo zinapelekea mwanadamu na shetani kuchukia sheria. Sababu ya kwanza, wapendwa, ambayo inapelekea mwanadamu na shetani kuchukia sheria ni kwamba amri ndizo zinatujulisha dhambi. Haujawahi kujua tena. Hata hii inaitwa dhambi, ni kuvunja sheria. Hapo ndio nilishangaa. Hebu soma waraka wa Yohana wa kwanza, Ibrahim, sura ya 3 aya 4. Watu wa Tabora msikize, hata nyinyi mshangae pamoja na mimi, munisaidie kuomba, maana swala hili wapendwa linahitaji maombi sana. Wakati na njama tunazoishi ni wakati na nyakati za hatari, watu wa Tabora. Sasa msaada hautatoka kwingine, Ni kwa Yesu Kristo tu. Maana hata kama ni kanisa, hata kama ni serikali, hata kama ni mzazi wako, hata kusaidia katika kizazi hiki. Unaposoma katika waraka wa Yohana 3:4 tunaambiwa hata inayeitwa dhambi ni kuvunja sheria. Hebu soma tusikie.
Kila atendaye dhambi afanya uasi.
Kila atendaye dhambi Afanya nini?
Uasi.
Uasi.
Kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kwa kuwa dhambi ni nini?
Ni uasi.
Kuasi, wapendwa, ni kuvunja sheria. Kiingereza, kama angesoma Kiingereza pale kaka Ibrahim, angesoma ya kwamba sin is rebellion. To rebel is to break the law. Yaani kuasi, wapendwa, ni kuvunja sheria zilizowekwa kwa mujibu wa taifa fulani ama taasisi fulani ama kundi fulani.
Uasi ni kuvunja sheria.
Unapovunja sheria hiyo kulingana na hilo kundi ama hilo taifa ama hiyo serikali, sasa wewe unakuwa ni muasi. Katika Warumi 7:7, wapendwa, inatujulisha kweli ati kujua dhambi ama kutambua dhambi kunatokana na sheria. Ndio sababu mwanadamu anachukia sheria sana, kwa sababu sheria hii ni kama kioo. Wapendwa, hebu nikwambie, sheria ni kama kioo, ina reflect ama
Inaakisi.
inafanya nini?
Inaakisi.
Inaakisi. Hiyo anatumia jina la Kiswahili ligumu hilo kwangu, ambalo inakuonyesha mahali ambapo uko na dosari katika safari ya maisha haya. Na mwanadamu kwa kawaida hapendi kuonyesha makosa yake, anataka tu kuachiliwa. Mwanadamu anapenda tu kuachiliwa, kuishi kadri anavyotaka. Sasa hiyo inanishangaza. Warumi 7:7.
Tuseme nini basi?
Watu wa Tabora, hebu sikizeni sababu mwanadamu anachukia sheria. Tuseme nini basi?
Torati ni dhambi?
Torati ni dhambi?
Hasha!
Hasa.
Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria.
Unasikia? Singalitambua dhambi ila kwa nini?
Kwa sheria.
Kwa sheria.
Kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani.
Singalijua kutamani Usitamani. Pale Paulo anatumia mfano wa dhambi inayofanyika kila siku. Kwa kawaida wanadamu hata watambui kama wanafanya dhambi, tamaa. Aliamua tu kutumia mfano wa tamaa pale kuelezea ya kwamba sheria ndiyo inafanya watu kutambua nini? Kutambua dhambi. Maana anatoa mfano, anasema singalitambua ya kwamba kutamani ni dhambi kama sheria ingesema usitamani vitu vya wenyewe. Sababu moja ndiyo hiyo, wapendwa wa Tabora, inayopelekea watu kuchukia sheria na kuwa watu. Hebu nikupe sababu ya pili, maana sina muda. Sababu ya pili, wapendwa, ni kwamba sheria ndiyo itatumika katika hukumu. Hebu niwaulize watu wa Tabora, mnafahamu kuna hukumu iko mbele yetu? Na hebu nikwambie jambo la ajabu. Kama vile unaona katika serikali za dunia hii, mtu anapokosa akishikwa na maaskari akipelekwa pale mahakamani, anakuta jaji ama hakimu, na yule hakimu anapotoa hukumu atumii hekima yake, anatumia katiba ama sheria iliyoandikwa kwa mujibu wa hiyo nchi. Unaposoma katika Biblia tunaambiwa, wapendwa, sheria ndiye itakuwa nini? Standard of judgment, ndiye itakuwa kipimo katika hukumu ya Mungu.
Kipimo cha hukumu
Naomba Ibrahimu ututolee kitabu cha Yakobo sura ya 2 aya 12. Watu wa Tabora wasikie kumbe hapa iko mambo. Na ndipo katika kipindi cha leo, maana tu nataka niweke msingi, nitakuja kujadili sheria vizuri hapa Tabora baadaye. Lakini kwa hivi leo watu wa Tabora, naomba msikie injili ya ajabu ambayo itawaletea uzima kama mtaizingatia, mkifahamu siri hii ya kwamba sasa kunatakikana nguvu zaidi ya nguvu ya mwili, kunatakikana hekima zaidi ya hekima ya katika vyuo. Hapa kunatakikana subira zaidi ya subira tuliyopata kwa wazazi wetu. Yaani kwa hakika wapendwa, hapa kunatakikana Yesu mwenyewe ili kuweza kutunza na kushika sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu hawataki kusema amina, maana wanajua mambo haya yamewakaba, lakini samahani, ukweli tu mpaka ni useme. Hebu soma katika Yakobo sura ya 2:12.
Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru.
Semeni ninyi Umesikia? Naomba ukariri tena Ibrahim.
Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru.
Semeni ninyi na kutenda Kama watu watakaohukumiwa kwa nini?
Kwa sheria ya uhuru.
Kwa sheria ya uhuru. Baadaye nitarudi nikuelezee sheria ya uhuru ndio ipi.
Hiyo wapendwa, sio sheria ingine, ni ile sheria ya amri 10 ambayo inatuweka sisi huru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaambiwa ndiyo itatumika kama kipimo ama the standard of judgment, yaani sheria. Kama vile unaona serikali za hapa duniani zinatumia vitabu vyao vya katiba katika kuhukumu makesi yao ya hapa duniani. Katika masuala ya ufalme wa Mungu, watu wa Tabora tunaowaletea ni kwamba watu watahukumiwa kwa sheria walizovunja. Unaposoma katika kitabu cha Warumi inasema ya kwamba ambao wataangamia pasipo kujua sheria wasiseme sisi hatukufahamu sheria, maana hao watapotea nje ya sheria. Ninaposoma pale ninatikisika. Hebu nikupe haya katika Warumi sura ya 2, Ibrahim. Fika pale nikupe haya, nikifika pale inasema vizuri ya kwamba walioasi ama wale wanaosema ya kwamba wao hawajui sheria, wao hawajui sheria, katika aya 12, wale ambao wanajidai ya kwamba sisi sheria hatuna, wasifikiri watapata bahati. Biblia inasema ya kwamba wataangamizwa huko nje pasipo sheria, na ambaye naye atavunja sheria atahukumiwa kwa sheria aliyoivunja. Katika 12 Warumi sura ya 2. Ibrahim.
Kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria,
Unasikia watu wa Tabora, wote waliokosa pasipo sheria watapotea wote pasipo sheria.
na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria.
Unasikia? Na wote waliokosa wakiwa wanafahamu sheria watahukumiwa na hiyo sheria. Maana Biblia inasema kwamba for God is no respecter of persons. Maana Mungu wetu wapendwa, yeye hawezi kukuheshimu wewe. Hebu soma aya ya 11 hapo katika Warumi sura ya 2 hiyo hiyo, aya ya 11.
Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
God is not respecter of persons. Mungu wetu hana upendeleo. Kama utaangamia pasipo sheria, wewe utahukumiwa kule pasipo sheria. Na wewe kama unavunja sheria na unaifahamu sheria hiyo hiyo itakuhukumu. Wapendwa, mwanadamu ni adui wa sheria, na mwanadamu hapendi sheria. Mwanadamu wapendwa, kama akichagua, akipewa uchaguzi, atasema ya kwamba yeye hataki sheria. Ndio unaona akainuka mtu anaitwa Karl Marx, ambaye tutakuja kufundisha hapo kwa unabii, Myahudi mzaliwa Ujerumani, akaanzisha mfumo wa utawala unaojulikana kama atheism, ambao katika hiyo nini, katika moto yake, yani hiyo mfumo alioanzisha, alisema ya kwamba at the end of the day,
Mwisho wa siku,
mwisho wa siku, the common man
watu wa kawaida au mtu wa kawaida
will triumph, ndiye atashinda, atainuka akiwa mshindi.
atashinda.
Unasikia hiyo system yake ilikuwa mbaya sana. Akaanza kitu kinaitwa revolution, akaanza serikali ya mapinduzi. Wanasema na tufanye nini? Tulegeze vifungo vya Masihi. Hebu soma.
Na tuvipasue vifungo vyao
Unasema, wanasema tuvipasue vifungo vyao
na kuzitupia mbali nasi kamba zao.
na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Wapendwa, kamba ni nini? Ni sheria za Masihi Yesu Kristo. Kamba zinazotufunga ni sheria zake. Yaani wapendwa, katika kizazi hiki ulimwengu haitaki uungu na haitaki Mungu. Ulimwengu unataka kuachiliwa kama ndege anayeruka angani. Kizazi hiki sana sana the youth, hawa vijana hawa wanataka waachiliwe wawe huru kama ndege anayeruka ama paa ambaye ameachiliwa kule msituni porini, anayerukaruka kama anavyotaka, na hilo haliwezekani. Naomba nikuonyeshe katika Biblia nikitaja tu mifano baadhi ya sheria ambazo zimewekwa katika kizazi hiki, ambapo pengine huko hapa na una ripoti. Isaya 10. Sasa naomba usikize. Kabla hujaenda katika Isaya 10, enda katika Yeremia 7. Hebu sikiza wapendwa. Utashangaa sana, maana Yeremia mwenyewe anashangaa. Anasema hata ndege za angani, anasema hata na wanyama katika kizazi hiki wako na hekima kuliko wanadamu. Na ni kweli katika swali la sheria ndio najadiliana, usiende nje ya maana, sitaki uotee. Katika Yeremia
Niko hapo.
Uko katika Yeremia?
Ndio.
Wacha nikupe aya nikifika pale. 8:7 Yeremia.
Naam.
Naam.
Koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamriwa,
Watu wa Tabora tuko pamoja. Koikoi wa angani anajua nyakati zao zilizoamriwa,
na hua na mbayuwayu na korongo
na hua na mbayuwayu na korongo.
huangalia wakati wa kuja kwao,
Hizo ni ndege za angani, zinaangalia, yani zinafahamu sheria za kuja kwao.
bali watu wangu hawazijui amri za Bwana.
Hebu sikiza, bali watu wa Mungu hawajui amri za Mungu. Endelea Ibrahim.
Mwasemaje, sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi?
Watu wa Mungu mnasikia? Mnasemaje sisi tuko na akili na torati ya Mungu iko pamoja nasi?
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo.
Lakini tazama. Sikiza, kalamu ya uongo ya waandishi imefanya kazi. Ende Isaya 10. Biblia hapo imesema wazi ya kwamba ndege za angani, mbayuwayu, korongo na ua zinajua nyakati zake. Watu wa Tabora sikizeni. Baadhi ya ndege mnaoona hapa pengine hamjawahi kujua hiyo siri tena. Niliposoma hicho kitabu ndio nilijua kumbe Mungu ndiye aliumba kila kitu hakika. Unaona baadhi ya ndege unaona huku Tabora. Unajua si wa hapa Tanzania. Mwae kujua hivyo tena. Baadhi ya ndege unaona wakiruka kama hawa. Unajua si wa hapa, wanatoka bara Ulaya. Yaani hiyo ilinishangaza. Na wanajua nyakati zake. Kuna siku inafika na hakuna mtu anawapigia kengele. Kule bara Ulaya ikikuja wakati wa msimu wa baridi inaitwa winter, ndege kama korongo, mbayuwayu na hao ndege umesikia wametajwa, wanaama. Inaitwa hibernation. Wanaama kutoka bara Ulaya na hakuna mtu anawaambia muame. Wanaruka, mnawaona huku Tanzania mnafikiri ni wenu. Mnaona tu huku. Na hakuna mtu anamwambia. Yaani wale wamepita wanadamu katika akili katika kizazi hiki. Hebu soma Isaya 10 sasa nikupe mfano ambaye niko nayo katika kipindi hiki cha sheria na amri, ambapo nimekuambia leo ninaweka msingi. Kama nikirejea kesho kwa mapenzi ya Mungu, kipindi hiki hiki tutajadiliana katika amri za Mungu ambazo sasa napenda tuzishike vyema. Katika Isaya 10 aya kwanza, naomba usikize. Soma.
Ole wao wawekao amri zisizo za haki,
Ole wao wawekao amri zisizo za haki.
na waandishi waandikao maneno ya ushupavu.
Unafikiri ni uongo? Hebu sikiza, unafikiri ni uongo Biblia inasema? Ole wao wanaoweka amri zisizo za haki na waandishi waandikao kwa nini?
Maneno ya ushupavu,
Maneno ya ushupavu, ili wafanye nini Ibrahim? Endelea.
ili kumpotosha mhitaji asipate haki yake,
Ili kumpotoza mhitaji asipate nini? Haki yake,
na kumnyang'anya na kuwanyang'anya masikini wa watu wangu haki yao,
na kunyang'anya maskini wa watu wa Mungu haki zao,
ili wajane wawe mateka yao,
ili wajane wawe mateka yao.
na kuwafanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao.
Unafikiri ni uongo Biblia inasema hapo? Hebu angalia kizazi hiki wapendwa. Waandishi waandikae maneno ya ushupavu, wanaoweka sheria na amri zisizo za haki. Hebu angalia kama hiki chama kinaitwa Umoja wa Mataifa, chama ambacho kimepata ushupavu sana katika miaka ya majuzi hapa. Wapendwa, chama cha Umoja wa Mataifa kilipoanzishwa mwaka wa 1945 kilianza kilikuwa kinaitwa The Mandate of Nations. Hakuna mtu alikuwa na kazi na kile chama, kilianza tu kidogo kidogo, sasa kimechukua umaarufu sana katika kizazi hiki, na sasa kimeweka sheria, baadhi ya sheria ambazo nataka nikuonyeshe. Hebu nianzie na sheria inaitwa Women Right.
Haki za wanawake.
Umesikia mambo ya haki za wanawake? Mpaka vimeinuka vikundi, hata ndani ya makanisa vimeinuka vikundi vya kutetea haki za nini? Za wanawake. Hapa watu wamenyamaza, hawawezi kuongea, maana wanajua ninalosema ni kweli. Hii inaitwa women right. Hebu niwaambieni watu wa Tabora, hii imeitwa haki ya wanawake, ndio imepelekea kitu kinaitwa haki ya jinsia ama gender equality. Wanawake wakafanya mkutano Mwaka wa 96 kule Beijing, Uchina. Hata hapa Tanzania mlituma wawakilishi wanawake Beijing, Uchina mwaka wa 1996, 1996, wanawake wakafanya mkutano Beijing, wakaweka na minutes vile wanataka kufanana na wanaume, wakapitisha hoja zao katika chama cha Umoja Mataifa, zikapigiwa kura, zikakubaliwa. Sasa imetokea sheria katika Umoja Mataifa inaitwa sheria ya wanawake kuwa sawa na wanaume. Unajua inasema nini ile sheria, rafiki yangu? Yaani wanawake wamesema ya kwamba katika sheria hiyo wakubaliwe kutungua mimba. Ninapoongea na wewe, tunapoongea saa hii leo, na ninalolisema wapendwa, sisemi nikiwa naogopa. Maana hili si swala la Tanzania, ni swala la dunia yote. Wanawake wote duniani kulingana na Umoja wa Mataifa wameruhusiwa kutungua mimba, yaani Kiingereza kufanya abortion, na kutungua mimba ni kuua. Wanang'ang'ania haki ya jinsia, wamesema wakubaliwe kutoa mimba. Sasa sikiza kinachonishangaza wapendwa, kule Marekani, mataifa mawili nitakutajia yatakushangaza sana, Marekani na Ufaransa. Marekani imevuka mipaka, maana Marekani imekubalia mwanamke kutungua mimba 10. 1, 2, 3, 4, 5, 9, akiwa anafanya abortion mpaka mara 10. Akifikisha 11 astakiwe. Sasa ndio nikiuliza anastakiwa kwa nini? Kama ametungua mimba 10, sasa anaenda kustakiwa kwa sababu ametungua 11. Hii moja inafanya astakiwe ni nini? Na tayari ameua mara 10. Ufaransa ikavuka mipaka. Ufaransa inakubalia mwanamke kutungua mimba 13. Na Wafaransa walikuwa wamefanya maandamano wanawake. Wanasema at least waongezwe zingine 2, ziwe mimba 15. Yaani mwanamke ako na ruhusa kutungua mimba 15. Ikifika 16 astakiwe. Serikali ikakataa ya Ufaransa ikasema ni 13. Mnapata, kuna kitu mnapata hapo pendo? Watu wa Mungu, hebu niwatangazie. Abortion is a sin and a crime. Akaimba mwimbaji mmoja kule Marekani, anaitwa Alpha Blondy, mwimbaji tu wa nyimbo hizi hizi za kidunia. Akasema kutoa mimba ni dhambi na makosa ya jinai. Wapendwa, wanawake wananishangaza katika kizazi hiki, wanang'ang'ania haki zao wakitangaza ya kwamba wapewe ruhusa ya kutungua mimba. Hiyo tayari imepita katika sheria za kimataifa. Siongei katika sheria za kitaifa, maana imekuwa hivi kama huna ripoti. Imekuwa serikali zote za dunia zisalimishe sheria zao katika sheria za kimataifa. Ndio umeona imewekwa mahakama ya kimataifa hapa Tanzania, iko hapa Arusha. Kuisha maneno sasa. Watu wa Mungu, mnashangaa rais wa kule Kenya aliwahi kushtakiwa katika mahakama ya kimataifa. Hebu chukua picha rais wa taifa pamoja na makamu wakiwa wameshtakiwa na raia. Kama rais ameshtakiwa, anakanyanga mahakamani pale, anasema your honor, rais na raia wa nchi hiyo. Kuna kitu unashika? Kama rais na makamu wa rais wanasema your honor, wanainamia mtu na raia wa hiyo nchi. Yaani mnaandikania mkataba katika ofisi ya mwanasheria wa nchi, mnaandika mkataba wa miaka 3, miaka 6 ama miaka 10, uishi na huyo mwanamke ama uishi na huyo bwana. Baada ya hiyo mwaka mkataba ukiisha, pengine muende mfanye mkataba upya. Kama si hivyo, huyo mwanamke ako na ruhusa ya kuolewa na mwanamume mwingine, na huyo mwanamume ako na ruhusa ya kutafuta mwanamke mwingine. Hizo ndizo ndoa ambazo zimekubaliwa katika kizazi hiki. Tuko pamoja wapendwa? Tuko pamoja aisee? Halo? Niliwaambia muombe mkakataa. Sasa sikizeni. Mambo sasa yanaendelea kuwa mazito sasa. Ndoa hapo tumetoka. Na hapa ninapoongea watu wa Tabora, sisemi mambo yanayokuja, ndio sababu niko na ujasiri na sina uoga. Sisemi mambo itakuja, ninasema ni mambo ambayo saa hii tunapoongea yapo. Naona muda wangu umeisha. Hebu ninapomalizia ili nitaje tu baadhi ya sheria ama sheria ambazo zinaitwa maneno ya ushupavu Ambapo zimewekwa katika kizazi hiki ni kwamba swala hilo hilo la ndoa limekubalia mwanaume kwa mwanaume kufunga ndoa. Huko ndio ripoti. Sheria za Umoja wa Mataifa. Nawaambia hakika watu wa Tabora, na siongei uongo. Ninapoongea na wewe sasa, dunia yote katika sheria zile imekubali ndoa za mashoga. Mwanamke kuoa mwanamke, mwanaume kuoa mwanaume. Ushangae sasa, uniambie dunia imefika wapi? Hivi sasa tunapoongea na wewe, mtu akitaka kuoa mwanaume mwenzake anaenda anafungishwa ndoa katika ofisi za serikali katika nchi za magharibi. Hapa Afrika kwa kiasi kikubwa ni kama wamezikataa, lakini wamelazimishwa, maana Waafrika ni maskini, wanakopa, na anayekukopesha ni vile atataka na wewe. Tumeenda sasa, tukikubali mashoga hapa Tanzania, hapa nchi yetu ya Afrika Mashariki nzuri hivi, tukikubali mashoga, watoto watatoka wapi? Na mshukuru Rais Yoweri Museveni Kaguta, yule wa Uganda, yule alinifurahisha sana. Alisema nchi yake hataki mashoga, na akasema kama ni wazungu wanaleta mashoga, akawaambia wazungu muangalie sana mnapokuja hapa Uganda. Wakati alienda kuzuru nchi za Ulaya huko, nasikia alikosa pakula chakula cha hoteli. Alipotafuta guest ya kulala kule nchi za Marekani, yani vijana wa huko waliandamana wakasema, huyu ni Museveni anakuja kutafuta guest hapa, alali hapa, maana alifukuza mashoga kwake. Hiyo ndio ilinishangaza. Yaani Museveni ilimbidi aende akatafutiwe mahali pa kulala, hawezi pata guest ya kulala kule Marekani, kwa sababu ni mtu wa misimamo iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu rais wa Zimbabwe hapa anaitwa ni Zimbabwe ama Zambia? Huyu anaitwa Robert Mugabe.
Zimbabwe.
Yule mwanaume na nusu. Wewe sasa na yule rafiki, yule mwanaume na nusu yule. Aliambia wazungu, akawaambia hata shetani mwenyewe hakuwa na wazimu, hakuenda kufanya nini? Hakumkaribia Adam aliyekuwa uchi, alikaribia Hawa aliyekuwa uchi. Ndiye akaambia wazungu hivyo. Akawauliza, mnaniambia atanikubali kushoka kwangu? Akasema shetani mwenyewe alimuendea Adam ama alimuendea hawa wazungu? Rudini kwenu. Yule ni Mugabe. Wapendwa, ninapoongea na wewe katika swala hili la ushoga, nimechelewa. Hakika nimechelewa. Lishapitishwa lile. Sasa ninapoongea mimi ni kama tu ninaongea tu huko vichakani. Hilo lishapita. Swala la mwanamke kuoa mwanamke, mambo mengine mnayosikia katika chama cha Umoja wa Mataifa, hebu nizungumzie kitu kinaitwa children right, haki za watoto ambazo mmezisikia, ambazo najua zimefika mpaka hapa Tanzania.
Haki za watoto.
Haki za watoto kutoka chama cha Umoja nini wa Mataifa. Biblia inasema mtoto apewe fimbo, maana ujinga umefungwa katika moyo wa mtoto, na ni fimbo peke yake inaweza kufanya nini? Kuondoa ujinga. Lakini chama cha Umoja wa Mataifa kimesema hakuna, Mungu hajui. Imesema hivi, mtoto ako na haki asichapwe kwa fimbo. Mtoto anapokosea umbembeleze, umwambie ndandi, mam, usifanye hivi tena mam, please mam, si unaona hii ni makosa mama yangu, usione, usifanye hivi, usirudie. Unaambia mtoto hivyo, si atakuuma mkono? Yeah? Unaona hata watoto wanafurahia hili. Yeah? Ukibembeleza mtoto hivyo, wacha nikwambie atakuja kukuua. Biblia imesema wazi mtoto atandikwe na fimbo za kutosha mpaka apate nini? Adabu. Ajifundishe atakapokuwa mzima, asiache njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chama cha Umoja wa Mataifa kimetokea na sheria inaitwa Children Right, ambapo inasema sasa hata walimu shuleni hawana ruhusa ya kuchapa watoto na kuadhibu wanapokosea. Hebu niambie, kizazi hiki kinakuwa, watakapokuwa wamehitimu katika umri, watakuwa watu wa namna gani? Ndio unaona utakuwa unakutana na mtu anakushika ko. Utashangaa sana. Ndio unaona mahali sababu sasa wameanza kutokea vijana ambao hawana nini? Hawana akili. Kazi yao ni kuua tu, kama kule Marekani. Ukienda nchi za Ulaya na nchi za Marekani, watoto wadogo kama hawa wanaenda shuleni na bastora. Hakika mtoto anaweka bastora hapa. Mwalimu anapofundisha Mwalimu akimwambia hey, anatolea mwalimu bastola, anamwambia hey. Mwalimu anainua mkono. Hebu niambie, ukiwa mwalimu sasa unainua mkono? Eh? Nikwambia wewe unafikiri ni uongo? Utakuta watu wengine wanatoka hapa Tanzania wanaenda kuwa walimu nchi za Ulaya na nchi za Marekani, uwaulize ripoti. Wengi wanaenda wanakataa kazi. Maana sasa kama utafundisha watoto wako na bastola hapa, na ni bastola ambayo iko na risasi, na usifikiri ni toi, ni bastola halisi. Wewe utacheza, mwalimu atakwambia wewe inua mkono. Utainua mkono hivi, atakwambia toka nje, anakuwekea hapa. Unaenda mtoto amekuteka. Eh? Anakupeleka mpaka ofisi ya mwalimu mkuu. Eh? Kuna rafiki moja mchungaji mmoja rafiki yangu alikuwa kule Ulaya anasoma, akaajiriwa sijui na mzungu mmoja. Sijui alifanya nini, akasahau kupika, mtoto sijui alifanya nini, akapigia polisi. Yule rafiki yangu alinichekeza sana. Alikuwa anasema zilikuza gari 5 za polisi zinakuja kumshika. Kuna gari ya wazima moto, kuna gari ya daktari, kuna gari ya mkuu wa polisi, kuna gari sijui ya chama cha haki ya watoto. Wote wanakuja wanamwambia mkono juu, ati kwa sababu mtoto amemstaki. Hebu niambie, dunia kama imefika hapo wapendwa. Sheria za usupavu. Biblia inasema ya kwamba wamnyime haki mnyonge na masikini anyang'anywe haki yake. Hizo ndizo sheria zimewekwa. Nitakaporudi kesho, maana muda wangu umeisha, na nataka tupeane muda kwa ajili ya somo la unabii, maana hatutaki tuchelewe hapa jioni ya leo wapendwa. Nitakaporudi kesho tutarudi tena na kipindi hicho hicho, lakini kwa sasa tunataka tu nikupatie ripoti, nikwambie kwamba dunia hii yetu, kwa sababu ya mambo ambayo yamefanywa na wakuu wa dunia wetu katika suala hili la sheria, dunia inaenda kuanguka. Isaya 24:19, fungu letu la mwisho. Isaya 24:19. Biblia inasema kwamba dunia hii yetu ina waya waya. Dunia hii yetu inafanya nini? Inaegemea, inaanguka na wala haitainuka. Unaposoma katika aya 4 tutakuja kusoma kesho, inasema kwa sababu ya sheria na amri ambazo wamebadilisha. Hebu soma Isaya 24:19, usome Isaya 24:4, tumalize twende.
Dunia kuvunjika inavunjika sana.
Watu wa Tabora sikizeni, dunia kuvunjika imevunjika sana.
Dunia kupasuka imepasuka sana.
Dunia kupasuka imepasuka sana.
Dunia kutikisika imetikisika sana.
Dunia kufanya nini?
Kutikisika.
Kutikisika imetikisika sana. Ni kwa nini? Endelea, endelea Ibrahimu.
Dunia inalewalewa kama mlevi.
Dunia inalewalewa kama nini?
Kama mlevi.
Kama mlevi.
Nayo inawayawaya kama machela.
Nayo inafanya nini?
Inawayawaya.
Inawayawaya kama masela.
Kama machela. Na mzigo wa dhambi zake utailemea.
Mzigo wa dhambi wa dunia hii utailemea.
Nayo itaanguka wala haitainuka tena.
Umesikia? Dunia itaanguka wala itafanya nini?
Haitainuka tena.
Haitainuka tena. Watu wa Tabora, msitamani siku za zamani sana. Nashangaa nasikia marais wa mataifa yote wanatangaza, wanasema wanataka siku zile zilizo za kwanza. Kama kule Kenya, rais wetu anasema tunataka siku za Mheshimiwa Kenyatta, Jomo Kenyatta. Hapa rais wa hapa anaitwa John Pombe Magufuli anasema tunataka kurejesha siku za Mwalimu Nyerere. Si ndio? Kule Marekani wanataka kurejesha siku za John F. Kennedy. Hiyo haitawezekana tena. Biblia imesema dunia kuwayawaya inawayawaya, kuanguka imeanguka na itafanya nini? Haitainuka, haitainuka tena.
Haitainuka.
Ni kwa nini? Fungu la mwisho aya 4, Isaya 24. Tunamaliza wapendwa.
Dunia inaomboleza, inazimia.
Dunia inaomboleza. Watu wa Tabora sikizeni, dunia inazimia.
Ulimwengu unadhoofika,
Ulimwengu umedhoofika.
unazimia.
Unazimia.
Watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Watu wakuu wa dunia wamedhoofika. Endelea Isa.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
kwa maana wameziasi sheria.
Kwa maana wamefanya nini?
Wameziasi sheria.
Wameziasi sheria,
Wameibadili amri,
wameibadili amri.
wamelivunja agano la milele.
Nimemaliza. Yaani sababu hiyo ndio sababu wapendwa ya dunia yetu kuwa vile unaona. Hata tulilie siku za Nyerere hatutaziona tena. Hata tulilie siku zipi hazitawahi kurudi. Ni kwa nini?
Maana kadri dunia inavyosonga ndivyo watu wanazidi kuvunja na sheria za Mungu na kuziharibu na kujitangua. Mpaka akasema nini hapo kumalizia? Anasema maana wamelitangua amri na nini na agano la nini la milele. Watu wa Tabora, agano la milele ni nini? Utasoma katika Biblia mwenyewe utaona agano la milele ni lile Mungu alifanya na wana wa Israeli katika mlima Sinai, ambapo aliwaambia kwamba mutajishika sabato zangu, maana hii ni agano ambayo nimeweka ya milele katika vizazi vyote kati yangu na ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watu wa Tabora, kwa sababu ya watu wametangua amri ya milele, wakabadilisha na hata sabato ya siku ya Jumamosi wakaipeleka Jumapili, ingine wakaipeleka Ijumaa. Kwa hili dunia yetu imeanguka, inaendelea kuharibiwa, na sheria zote ambazo zimevunja zinapelekea dunia yetu kuangamizwa, wala haitarudi tena. Kinachotakikana hapa leo watu wa Tabora niki kumwamini Yesu Kristo tu na kumshikilia yeye, maana yeye peke yake ndiye atatuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Serikali itatuokoa, kanisa litatuokoa, baba mama hatatuokoa. Ni Kristo Yesu peke yake ndiye ambaye atasimama upande wako wakati unaenda kuharibika. Naomba nimalize hapo. Mubarikiwe katika jina la Yesu Kristo, amina. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi na Bwana Mungu awabariki.
Amina. Amina. Amina.
Basi tupate ombi kwa ajili ya kumaliza fundisho hilo. Tunaomba. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kipindi na fundisho na ubiri hilo linalohusu sheria zako. Liandike katika mawazo ya watu wako, likawasaidie siku zote. Waimbaji wanapokuja kuimba, nao tunaomba uwabariki katika Kristo Yesu wa Nazareti tumeomba, amina.
Leaning, safe and secure from